Mapinduzi haya yalikuwa na umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Bila mapinduzi haya pasinge kuwepo na taifa linaloitwa Tanzania. Pasinge kuwepo. Baada ya mapinduzi hayo ndiyo baadaye muungano ukatokea mwezi Aprili mwaka 64, lakini chanzo chake ni mapinduzi matukufu yaliyofanywa na viongozi waliojitoa muhanga kule Zanzibar kwa ajili ya kutetea uhuru wa taifa lao. Napenda tuwapongeze sana mashujaa hawa wa mapinduzi ya Zanzibar. Leo sherehe kubwa zinafanyika Zanzibar ambapo zinaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kule wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na sisi kwa aina nyingine tumeona tusherehekee huku, kwanza kwa kuweka jiwe la msingi la barabara, lakini pia kuyaelezea mapinduzi namna gani yana mahusiano makubwa, ni namna gani bila mapinduzi yale pasingekuwa na taifa la Tanzania. Ndugu zangu, ni lazima tujue tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo taifa la Tanzania limepatikana baada ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika mwaka 64. Kwa hiyo wakati tukisherehekea sikukuu hiyo na kumbukumbu hiyo muhimu ya kuanzishwa kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi ukasahau mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika mwaka 64. Ninajua kuna kiwanda cha nyama hapa ambacho kimeshindwa kufanya kazi. Kile kiwanda alitokea mwekezaji mmoja anaitwa Triple S. Mimi nilikuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi. Akazungumza ataweza. Nikatoka kwenye wizara ya maendeleo ya uvuvi, nikahamishwa mpaka nikaenda wizara ya ujenzi, kiwanda hakijaenda. Nimemaliza wizara ya ujenzi, nimekuwa rais, kiwanda hakijaanza. Siwezi kuwapa muda tena mwingine. Nataka niwaambie uongozi wa mkoa, Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, futeni huu mradi wa Triple S. Tafuteni mwekezaji mwingine aje awekeze kiwanda hiki cha Shinyanga. Haiwezekani ukamsubiri mwekezaji miaka 10. Haiwezekani. Watu wa Shinyanga wanataka kuona kiwanda kinafanya kazi cha nyama.